Asante. Kwa jina naitwa Dr. Rafael Mumba na ratibu shughuli za kifua kikuu na ukoma mkoa wa Tanga, nikitokea ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Tanga, na niko hapa leo katika studio hizi kwa ajili ya kuzungumzia kuhusu kifua kikuu. Kwa kawaida tuna tatizo kubwa la kifua kikuu katika jamii, kwa hiyo ni vizuri leo tukazungumzia swala la kifua kikuu. Kifua kikuu ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na bakteria wanaoitwa kwa jina la kitaalamu Mycobacterium tuberculosis. Yenyewe hushambulia mapafu lakini na sehemu nyingine zote za mwili. Ugonjwa huu huathiri watu wote wa rika zote, na katika mkoa wetu wa Tanga tunalo tatizo kubwa la kifua kikuu. Hii ndio sababu ya kufanya sasa tuje tuongelee swala la kifua kikuu. Ugonjwa wa kifua kikuu unaambukizwa kwa njia gani? Kwa kawaida ziko dhana potofu, lakini ukweli kabisa ni kwamba kifua kikuu kinaambukizwa kwa njia ya hewa. Mtu anavyoongea, anapopiga chafya, lakini pia kama anaimba na kupiga miruzi, anaweza kumwambukiza, kama yeye ana maambukizi ya kifua kikuu, anaweza kumwambukiza mtu mwingine kifua kikuu. Kwa hiyo kifua kikuu kinaambukizwa kwa njia ya hewa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Baada ya kuona kifua kikuu ni nini, hebu tuangalie na inaambukizwaje. Hebu tuone sasa dalili za kifua kikuu. Tunazo dalili za kifua kikuu kwa watu ambao hawana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kuna kifua kikuu pia kwa wale watu ambao ni wa kawaida ambao hawana kinga pungufu. Kwa kawaida kifua kikuu kwa dalili zake ni kikohozi cha wiki mbili au zaidi kwa yule ambaye hana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini kwa yule ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kikohozi hata cha siku moja ni dalili ya kifua kikuu. Lakini pia unaweza ukawa na homa za mara kwa mara kwa muda wa wiki mbili au zaidi, lakini kwa yule ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kikohozi hata cha siku moja ni dalili ya kifua kikuu. Lakini tunazo pia dalili nyingine za kupungua uzito, kutoka na jasho jingi nyakati za usiku, siku hata kama kuna baridi unatoka na jasho kiasi kwamba unaweza kulowesha nguo ambazo umelalia. Lakini pia kuna dalili nyingine ni kuchoka na kukosa hamu ya kula. Hizo ni dalili za jumla za tatizo la kifua kikuu. Lakini pia tunalo dalili za kifua kikuu kwa watoto. Tunajua kundi jingine ambalo liko katika hatari ya kupata kifua kikuu ni watoto. Kwa hiyo tunazo dalili pia za watoto ambazo yenyewe ni pamoja na homa za mara kwa mara, ikiwemo kuugua kwa kila baada ya muda, mtu anakohoa, anaweza kulazwa mtoto hospitalini mara kwa mara kwa ajili ya tatizo labda la pneumonia, lakini kimsingi kuugua kwa muda mrefu kunaashiria kwamba inawezekana mtoto ana tatizo la kifua kikuu. Lakini mtoto anaweza asiongezeke uzito. Unajua mtoto anaongezeka uzito. Kwa hiyo mtoto anakaa muda mrefu, anaenda kliniki, anarudi mpaka mama anakata tamaa kumpeleka mtoto kliniki kwa sababu mtoto haongezeki uzito au mtoto anapungua uzito. Hizo ni dalili pia za kifua kikuu. Mtoto kukosa hamu ya kula ni dalili nyingine ya kifua kikuu. Lakini pia kunyongea na kulialia, hii ni tatizo pia la kifua kikuu. Iwapo mtoto ananyongea na analialia, basi ni dalili mojawapo ya kifua kikuu. Lakini kuna kutokwa na tezi. Mtoto anapata tezi, kuvimba kwa tezi za kwenye shingo, lakini pia na sehemu nyingine za mwili. Hiyo ni dalili pia ya kifua kikuu. Lakini dalili nyingine ni kutokwa na uvimbe mgongoni. Mtoto anaweza akamkuta ana uvimbe mgongoni, haswa hii inaweza ikawa pia ni sababu ya tatizo la kifua kikuu. Kwa hiyo katika dalili zote nilizotaja za watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wale watu wa kawaida ambao hawana tatizo lolote lakini pia na kwa watoto. Mojawapo ya dalili hizi ambazo tumezitaja ni inatosha kabisa kumhisi kwamba huyu mtu ana tatizo la kifua kikuu. Kwa hiyo mtu unapoona dalili moja tu kati ya hizi ambazo tumezitaja, basi ni tatizo la kifua kikuu, linaashiria kwamba inawezekana una tatizo la kifua kikuu. Ni vizuri ukaenda kwenye kituo cha kutolea huduma kwa ajili ya kuchunguzwa, na kama ukagundulika una kifua kikuu utapata kutibiwa. Baada ya kuona dalili, hebu tuangalie sasa kifua kikuu kinagunduliwaje? Ugunduzi wa kifua kikuu ni kwa kupima makohozi. Tunajua dalili kuu ya kwanza ni kikohozi cha wiki 2 au zaidi. Kwa hiyo na dalili nyingine. Kwa hiyo kama mgonjwa anakohoa, basi atachukuliwa makohozi kwa ajili ya kupima. Hiyo ndio kipimo halisi cha ugunduzi wa kifua kikuu. Kwa hiyo unapopata makohozi yanachukuliwa, tunaenda kupima kwa kutumia vyombo vya ugunduzi wa kifua kikuu ambayo ni hadubini, lakini pia kwa sasa tunazo mashine za kisasa kabisa zinazoweza kugundua vimelea vile viasilia vya bakteria wa kifua kikuu ambavyo vyenyewe vinaweza kugundua TB kwa ufanisi zaidi. Lakini pia tuna, kama hatukuona kwenye TB kwenye makohozi, tuna njia nyingine ya kupiga picha, lakini hii picha inatusaidia tu sisi kuweza kuona kiashiria cha kifua kikuu na hivyo kuhakikisha kwamba tunaendelea kutafuta vitu vingine ambavyo vinaweza kututhibitishia kwamba ni kifua kikuu au ni tatizo jingine. Baada ya kuona kifua kikuu kinaambukizwa kwa njia gani, kabla kinagundulika kwa namna gani au tunakigundua kwa namna gani, hebu tuone sasa makundi yaliyo kwenye hatari ya kupata kifua kikuu. Kifua kikuu kinawapata zaidi au makundi yaliyo kwenye hatari ya kupata kifua kikuu, ya kwanza ni watoto wa chini ya miaka 5. Watoto walio chini ya miaka 5 wako kwenye hatari kubwa ya kupata kifua kikuu. Na kwa nini wanakuwa kwenye hatari ya kupata kifua kikuu? Watoto wanakuwa wana upungufu wa kinga za kupambana na tatizo la kifua kikuu. Hivyo basi, kama kwenye jamii au kwenye nyumba kuna mtoto mwenye tatizo, kuna mtu mwenye tatizo la kifua kikuu, ni rahisi sana kumwambukiza huyu mtoto. Kundi jingine ambalo liko kwenye hatari ya kupata kifua kikuu ni watu wanaoishi kwenye misongamano ya watu, magerezani, kwenye sehemu zenye shughuli nyingi za kijamii kama masokoni, na maeneo mengine, kwenye stendi za magari ambazo kuna mchanganyiko wa watu. Kwenye mikusanyiko ya watu inawezekana kabisa kukawa na mtu ambaye ana tatizo la kifua kikuu. Kwa hiyo katika ule msongamano ni rahisi sana kuambukiza, akikohoa, akipiga chafua, kwa msongamano wa watu ni rahisi sana kuambukiza TB. Kwa hiyo watu wanaokuwa kwenye mchanganyiko wa watu, watu wengi wako kwenye hatari ya kupata kifua kikuu. Na hapo pia tunajumuisha pamoja na mashule, watu wanaokaa kwenye boarding, watoto na maeneo mengine, magerezani, wafungwa, kwa maana nao wako kwenye hatari ya kupata kifua kikuu. Kwa hiyo kundi hili la watu wanaoishi kwenye msongamano wa watu ni kundi jingine ambalo liko kwenye hatari kubwa ya kupata kifua kikuu. Lakini tuna kundi jingine la wazee wenye umri mkubwa kuanzia miaka 65 na kuendelea, 60 na 65 na kuendelea, wako kwenye hatari kubwa ya kupata kifua kikuu. Kwa nini? Watu wazima hawana tofauti sana na watoto, kwa maana ya kwamba kinga, unapokuwa mtu mzima, umri unavyokwenda na kinga za mwili zinashuka. Kwa kushuka kinga za mwili, unaingia kwenye hatari ya kupata magonjwa kwa haraka zaidi, na mwili wako hauwezi kudhibiti magonjwa hayo. Kwa hiyo katika magonjwa ambayo yanasumbua sana ni ugonjwa wa kifua kikuu. Kwa hiyo kundi hili la wazee nalo ni kundi ambalo liko kwenye hatari ya kupata kifua kikuu. Lakini pia watu wenye magonjwa ya kansa, magonjwa ya, tunasema magonjwa ya kusendeka, wanasema magonjwa ya muda mrefu, kansa, kisukari, Hili nalo ni kundi ambalo pia liko kwenye hatari ya kupata kifua kikuu. Mara anapokuwepo mgonjwa kwenye maeneo ambayo unaishi au ukikutana na mgonjwa mwenye tatizo hilo, ni rahisi sana unapovuta bakteria wale wa kifua kikuu, ni rahisi sana kupata kifua kikuu. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo ni la watu wenye lishe duni. Lishe duni inawezekana mtu mzima akawa na lishe duni, au na watoto pia wanaweza kuwa na lishe duni. Kwa hiyo lishe duni pia kundi hili ni tatizo, kwa sababu lishe ndiyo inayoimarisha kinga za mwili ya kupambana na maradhi. Kwa hiyo kunapotokea una lishe duni, kinga zako kupambana na maradhi inakuwa chini. Kwa hiyo ukipata maambukizi ya bakteria wa kifua kikuu ni rahisi kupata maambukizi ya kifua kikuu. Lakini pia kuna walevi, sio wanywaji, walevi wa kupindukia. Walevi wa kupindukia kwenye hatari pia ya kupata kifua kikuu. Kwa hiyo haya ndio makundi yaliyo katika hatari ya kupata kifua kikuu. Kundi jingine ni la wachimbaji wadogo wadogo. Tunajua mazingira ya uchimbaji ni mazingira ambayo wanaingia kwenye labda kwenye mashimo watu 10, 15 kwenye shimo moja, wanachimba wanatoa. Kwa hiyo ule mkusanyiko wa watu kwenye machimbo na ile hali duni ya makazi ambayo wanaishi ni eneo jingine ambalo linakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kati ya makundi ambayo kwenye hatari ya kupata kifua kikuu na wachimbaji nao wako katika hatari ya kupata kifua kikuu. Nyingine ni watumishi wa afya. Ni eneo jingine ambalo ni kundi jingine ambalo liko kwenye hatari ya kupata kifua kikuu. Kwa nini watumishi wa afya wako hatari ya kupata kifua kikuu? Ni kwa sababu wenyewe wanakutana mara kwa mara na wagonjwa, na wagonjwa wanaokutana nao na wagonjwa wanaopatikana wakiwa na matatizo ya kawaida, lakini pia wagonjwa wetu ambao wana kifua kikuu bado wanafika kwenye maeneo yetu ya kutolea huduma. Kwa hiyo kwa ile hali tu ya watumishi wa afya kukutana na wagonjwa mara kwa mara, na inawezekana kabisa wanakutana na wagonjwa wa kifua kikuu mara kwa mara na wanaishi kwenye mazingira hayo, mgonjwa anakohoa, anapiga chafya, anaongea. Kwa hiyo ile hali ya kukutana na wagonjwa hawa wa kifua kikuu kwa mara kwa mara, ikiwa hajaanza matibabu, kwa sababu mgonjwa anapokuja kwenye kituo cha kutolea huduma hajaanza matibabu, mpaka unapomgundua inawezekana kabisa alishakuambukiza. Kwa hiyo hiyo ukikutana nayo hiyo mara kwa mara nao ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ni kundi jingine ambalo liko kwenye hatari ya kupata kifua kikuu, ambayo haya makundi yote serikali inahakikisha kwamba tunayafikia ili kuweza kugundua tatizo la kifua kikuu. Sasa baada ya hapo, hebu tuangalie sasa matibabu ya kifua kikuu. Kwanza niseme tu kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa. Kwa hiyo tunasisitiza sana tuje kwenye vituo vya kutolea huduma tuweze kupata kinga, tuweze kupata tiba ya kifua kikuu. Kwa hiyo nitangulia kusema kabla sijasema tiba yenyewe, lakini niseme tu kifua kikuu kinatibika na dawa zipo, dawa zinatolewa bure, lakini pia matibabu ni bure, na hivyo basi tujitahidi sana kufika kwenye maeneo. Matibabu ya kifua kikuu ni miezi 6, ingawaje kuna aina fulani ya TB, na hapa niseme tu tumezungumzia TB kwa pamoja tu, lakini tunajua kabisa kuna TB aina mbili. Kuna TB ya ndani ya mapafu na nje ya mapafu. Hii TB zote matibabu yake ni ya aina moja, lakini tuna matibabu ambayo wastani ni miezi 6 mgonjwa anapata tiba. Kuna TB baadhi tu ya chache ambazo hizi unaweza ukapata matibabu kwa mwaka mzima, lakini wengi wagonjwa wa kifua kikuu wanapata matibabu kwa miezi 6. Mgonjwa atapaswa kunywa dawa wakati wote, siku zote, bila kukosa hata siku moja, na kwa wakati ule ule. Kama amepanga kunywa dawa saa 1 asubuhi, itabidi anywe saa 1, na kama saa 2 atakunywa saa 2. Hii inasaidia sana Kupunguza uwezekano wa kutengeneza usugu. Kwa hiyo mgonjwa atakunywa dawa kwa muda ule atakayopanga. Akichezea ana uwezekano sana wa kusababisha athari nyingine. Kwa hiyo tunasisitiza pia unywaji wa dawa, lakini kwa kuzingatia zile taratibu ambazo watoa huduma watakuelekeza. Na ni vizuri kumaliza dozi. Kama umepewa miezi 6, ni vizuri kunywa dawa kwa miezi 6. Na tuna changamoto kubwa ambayo tunaipata hapo kwenye matibabu, naomba nizungumzie hapa hapa. Wakati nazungumzia matibabu ni kuhusu baadhi ya watu kuacha kunywa dawa. Tunajua tatizo, anapokuja kwenye huduma anakuwa amechoka sana. Lakini uzuri wa dawa hizi, kwa sababu ugonjwa huo unatibika mapema vizuri zaidi, yani akimaliza wiki ya pili ya tatu anaanza kujiona yuko mzima, miezi mitatu anaona amepona, ni kama amepona. Kwa hiyo anafikiri kwa nini niendelee kunywa dawa wakati mimi najisikia niko vizuri? Ukifanya hivyo, ukikatisha dawa, kuna changamoto ya kuweza kutengeneza usugu wa dawa. Utatoka kwenye kifua kikuu cha kawaida utaingia kwenye kifua kikuu sugu ambacho tutakuja kuzungumzia baadaye. Lakini tujue tu kwamba usipofuata mtiririko wa matumizi sahihi ya dawa, una uwezekano kabisa wa kutengeneza usugu na kupata tatizo hilo la usugu ambalo huwezi kupona kwa dawa hizo ambazo utakuwa umepewa kuzitumia. Tunasisitiza kwenye utaratibu wa umezaji wa dawa za kifua kikuu, tunapaswa kuwa na wasimamizi, watu wa karibu ambao wanatusimamia kunywa dawa. Kwenye utaratibu wa kawaida tuna aina mbili za unywaji wa dawa matibabu ya kifua kikuu. Kuna matibabu ya kifua kikuu yanayotolewa kwenye kituo cha kutolea huduma, ambapo mgonjwa atapaswa kuja kunywa dawa kila siku kwenye kituo cha kutolea huduma. Na ya pili ni kunywa dawa akiwa nyumbani. Kwa hiyo wakati wa matibabu pale tunapoanza, mgonjwa anapoanza matibabu, tunapasa aje na msimamizi wake ambaye atakuwa amemchagua yeye mwenyewe amemchagua, na nafikiri yeye atamsaidia kwenye matibabu. Na hii ina umuhimu kweli kweli. Umuhimu wake wa kwanza, huyu msimamizi atahakikisha mgonjwa anakunywa dawa kwa wakati, na hata kama panapotokea tatizo la kumfanya yeye asifike kwenye kituo cha dawa kuchukua dawa, basi msaidizi anaweza kumsaidia kwenda kumchukulia dawa na mgonjwa akaendelea kunywa dawa. Kwa hiyo tunasisitiza sana msaidizi, na majukumu yake ni hayo. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba anasimamia unywaji wa dawa, lakini pia anamhimiza mgonjwa kwenda kwa ajili ya kupata vipimo ambavyo vile vipimo vinasaidia kuangalia maendeleo ya mgonjwa huyu. Maana kama mgonjwa amegundulika na makohozi, amegundulika kifua kikuu, anapaswa, kama amegundulika kwenye makohozi, anapaswa kupima makohozi mwezi wa pili na mwezi wa tano wa matibabu. Sasa hii wakati fulani wagonjwa wanakuwa na changamoto, lakini huyu msimamizi anaweza kuhakikisha kwamba anamsimamia mteja wake kufuata taratibu zile za matibabu. Kumaliza kuangalia ugonjwa wa TB unatibiwaje, hebu tuone sasa jinsi ya kujikinga na kifua kikuu. Pale mwanzoni kabisa tulizungumza tatizo la kifua kikuu kwamba kifua kikuu kinaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo mojawapo ya kinga au kuzuia maambukizi yasiendelee, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawagundua haraka wale wote wenye kifua kikuu, kwa sababu tusipowagundua kwa haraka tunaendeleza maambukizi kwenye jamii. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikisha kwamba tunawagundua. Kwa hiyo nitoe rai yangu hapa kwamba kila ambaye ana dalili za kifua kikuu ambazo tumezisikia, ni vizuri basi akajitokeza mapema zaidi. Kwa kufanya hivyo atakuwa anakata mnyororo, anawakinga watu wanaoishi nao kwenye nyumba moja, kwa sababu kama unakohoa na utachelewa ukaanza kusema sijui nini, niende kwenye hospitali, kwenye kituo, kwenye duka la dawa nikanunue dawa, ujue pia unawahatarisha watu unaoishi nao kuingia kwenye tatizo kubwa la kifua kikuu, kwa sababu inawezekana kabisa ukaambukiza nyumba nzima. Na tunaona katika matibabu yetu kuna baadhi ya nyumba Unaikuta nyumba ina watu wanne wote wamepata kifua kikuu, lakini kwa sababu inawezekana tu mmoja alikuwa na hizo dalili akachelewa, na hivyo akaweza kuambukiza wenzie wote. Kwa hiyo kuwahi mapema kwenye kuwagundua hawa wagonjwa, tunapunguza, tunakata mnyororo wa maambukizi. Lakini pia tunatoa chanjo ya watoto mara wanapozaliwa. Ukiona kwenye yale makundi tunajua kabisa kuna watoto chini ya miaka 5 ambao huwa wako katika hatari ya kupata kifua kikuu. Kwa hiyo kama nchi tunatoa chanjo ya kifua kikuu ambayo inaitwa BCG, ambayo inatolewa kwenye bega la mtoto mara anapozaliwa. Kwa nini tunampa chanjo mara anapozaliwa? Ni kwa sababu mtoto anazaliwa hana kinga ya kifua kikuu. Kwa hiyo ile chanjo mara anapozaliwa tunamwahi mtoto mara azaliwapo kumpa kinga, ili ile kinga imsaidie yeye kujikinga na kifua kikuu iwapo kwenye jamii pale kuna tatizo hilo la kifua kikuu. Lakini njia nyingine ya kujikinga ni kwa wagonjwa wetu kuwaelekeza wale tayari ambao wana tatizo la kifua kikuu, kuwakinga watu wanaoishi nao, kuhakikisha kwamba anapokohoa, na hii sio tu kwa wagonjwa, ni kwa watu wote, ile njia salama ya kukohoa, kwa maana ya kwamba mara unapokuwa na kikohozi, basi ni vizuri wakati unakohoa ukawa unaziba mdomo kwa kutumia kitambaa au kwa kutumia karatasi laini, ambayo kwa kuziba mdomo utazuia wale bakteria kusambaa na hivyo wezio kushindwa kuwavuta. Lakini ukiacha ukikohoa wazi, basi unawasambaza wale bakteria kwenye mzunguko wa hewa, na ni rahisi sana watu wengine kuvuta hiyo hewa na kupata hao bakteria. Kwa hiyo tunasisitiza sana wakati wa kukohoa tuwe tunaziba mdomo kwa kutumia hiyo kitambaa au kwa kutumia tishu au kwa kuziba mdomo kwa kutumia sehemu ya nyuma ya mkono. Unaweza ukawa unajikinga kwa kuweka mkono. Kwa hiyo hiyo inazuia kuambukiza, yani kusambaa kwa kikohozi kwa ile wale bakteria. Lakini njia nyingine ya kujikinga ni kutotema mate hovyo. Tunajua kuna baadhi ya watu wanatema, ukitema mate hovyo kama una bakteria unaweza ukaambukiza. Na hii tunaisema kwa watu wote, kwa sababu tunasema sisi aliye mgonjwa ambaye tayari amegundulika na kifua kikuu, tayari ameanza matibabu, na niseme hii nilikuwa nimekuizungumza, mara mgonjwa anapoanza matibabu wiki mbili zikipita, huyu mgonjwa hayuko kwenye hatari ya kuambukiza kifua kikuu. Kwa hiyo tuna hatari kubwa kwa wale ambao hatujui. Yaani kuna mtu ambaye hatujui kwamba huyu ana TB au vipi, anakohoa anakuambia ana kikohozi cha kawaida. Na hapa tutoe rai pia kwa jamii. Tunakuwa tunawaogopa sana wagonjwa ambao tayari wameshagundulika wana kifua kikuu na wako kwenye matibabu. Mgonjwa ambaye amegundulika na yuko kwenye matibabu hatupi tena wasiwasi, kwa sababu tayari yuko kwenye matibabu na baada ya wiki mbili atakuwa hawezi kuambukiza kabisa. Kwa hiyo uwezekano wa kuambukiza unakuwa ni mdogo kweli kweli. Kwa hiyo huyu hakuna haja ya kumtenga. Lakini tuogope sana kwenye jamii ambapo tuko watu wengi na watu wanakuta kabisa ana kikohozi na hujui huyu ameshaanza dawa au vipi, au ndio kwenye hatari, au ndio anatuletea hatari kwenye jamii. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba tunafuata huo utaratibu. Lakini pia tunajua kifua kikuu kinawapata sana wenye kinga pungufu. Ulaji wa kuzingatia yale makundi ya chakula au kula lishe bora ni mojawapo pia ya kujikinga na kifua kikuu. Ukiwa na lishe bora, uwezekano wa kupata ya kifua kikuu kupata unapungua, kwa sababu kinga ikiwa imara, wale bakteria wanaweza kuzuiwa. Ukawa nao bakteria wameingia kwenye mwili. Kwa kawaida bakteria wanaingia kwenye mwili, wanakaa kwenye mapafu. Kinga za mwili kama ziko imara, wale bakteria watazuiwa wasiendelee kuzaliana na mwili utawazuia.
Lakini kinga kama ziko chini, wale bakteria wataingia kwenye mwili na wanaanza kushambulia moja kwa moja na wanaingia kwenye ugonjwa. Kwa hiyo tunasisitiza sana watu kuendelea kula lishe iliyo bora, na lishe iliyo bora, kwa mfano kwa mkoa wetu wa Tanga tuna kila aina ya vyakula, tuna matunda na kuna kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri kula lishe iliyo kamilifu yenye kuzingatia yale makundi ya virutubisho. Lakini nyingine ambalo hili nalo ni vizuri tukaliongea ni kuhusu nyumba zetu tunazoishi. Ili ujikinge na kifua kikuu lazima uwe na nyumba ambayo una hewa na mwanga wa kutosha. Hawa bakteria wa kifua kikuu wanakufa haraka zaidi kwenye sehemu ambayo kuna hewa na mwanga wa kutosha. Lakini nyumba ambayo haina mwanga na hewa wa kutosha inawafavor, kwa wazungu wanasema, wataalamu wanasema, inawafanya wale bakteria waendelee kudumu bila kuathirika na hiyo hali ya hewa, kwa sababu hali ya hewa hiyo ya giza na hafifu ya hewa inawafanya wa bakteria waendelee kuwepo na kuendelea kukaa bila kufa. Kwa kufanya hivyo unasababisha mwendelezo wa bakteria hao. Kwa hiyo kwa mfano, huko kwenye nyumba ambayo hairuhusu hewa na mwanga wa kutosha, ukapokea mgeni ambaye ana kikohozi, anakohoa, akaja kwako kukusalimu tu, akawa anakohoa mle ndani, ataacha bakteria kwenye chumba chako, atatoka. Kwa vile hewa na mwanga sio wa kutosha kwenye nyumba, wale bakteria unaweza kukaa nao hapo kwa kipindi kirefu kidogo, na hivyo ukaendelea kuwavuta tu, na baadaye mwisho utakuwa na kiwango kikubwa cha bakteria na utaweza kuingia kwenye tatizo la kifua kikuu. Kwa hiyo tusisitize, tuishi kwenye nyumba zenye mwanga na hewa ya kutosha. Tunajua jamii zetu kuna vijijini ambako kuna nyumba zipo, lakini tujitahidi basi hata hizo hizo nyumba za kawaida tuhakikishe basi madirisha yawe, tengeneze yawe madirisha yenye kutoa nafasi kubwa ya hewa kuingia kwenye mwili, kwenye chumba. Unakuta mtu ana nyumba kubwa amekandika, nyumba ya udongo amekandika, amebakiza vidirisha viwili vya kwenye fito zile. Ukiingia ndani ya nyumba lazima uwashe taa. Hiyo ni hatari. Unaweza hapo umetengeneza mazingira, iwapo kutatokea mgonjwa wa kifua kikuu kuendelea kuambukiza, kwa sababu mwanga na hewa haingia kutosha kwenye chumba chako. Kwa hiyo ni maeneo mengine ambayo ni vizuri tukasisitiza. Kwa hiyo tunawasisitiza sana wananchi tuhakikishe kwamba tukijenga nyumba basi tunazingatia ukubwa wa madirisha, lakini na mwanga wa kutosha. Lakini tunatoa pia kinga kwa watoto chini ya miaka 5 wanaoishi na mgonjwa ambaye amegundulika kwamba ana kifua kikuu kwenye nyumba. Kwa hiyo kama kuna mtoto kwenye nyumba ambayo kuna mgonjwa aligundulika na kifua kikuu na kuna watoto chini ya miaka 5, wale watoto tunawachunguza kuhusu tatizo la kifua kikuu. Kama naye ana dalili za kifua kikuu, tutampa tiba ya kifua kikuu. Lakini kama hana dalili ya kifua kikuu, huyu mtoto atapaswa kutumia dawa kinga. Na kinga hii inatolewa ya miezi 3. Awali tulikuwa tunatoa kinga kwa miezi 6, lakini kuanzia Januari mwaka huu tumeanza kutoa dawa mpya za kinga ya kifua kikuu, ambayo sasa hii ni ya kinga ya muda mrefu, inatolewa kinga kwa miezi 3 badala ya miezi 6 ile ya awali. Kwa hiyo watoto wote chini ya miaka 5 wanaoishi na wagonjwa wa kifua kikuu ambacho kimegundulika kwenye makohozi wanapaswa kutumia hiyo kinga na tunawapa hiyo kinga. Lakini pia tunajua kuna kundi jingine lililo kwenye hatari ya kupata kifua kikuu ni wale watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hawa nao tunawapa kinga ya kifua kikuu. Na sasa hivi tunawapa kinga pia ya miezi 3, anakunywa kila wiki mara moja. Awali tulikuwa tunatoa hii kinga ya miezi 6, tulikuwa tunawapa miezi 6, lakini sasa hivi kwa maendeleo ya kitabibu tumepata dawa ambazo sasa hivi inakuwa ni kwanza ni muda mfupi, lakini anakunywa dawa chache. Kwa hiyo hii nayo inaimarisha watu kuhakikisha kwamba tunaondoa bakteria kwenye miili yao, haswa kwa wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hivyo kupunguza uwezekano mkubwa wa kupata kifua kikuu. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati ya kupambana na kifua kikuu ambayo tunaitoa na mkoa wa Tanga sisi kupitia ofisi ya katibu tawala mkoa wa Tanga, kitengo chake cha afya ambacho kinaongozwa na mganga mkuu wa mkoa kupitia mratibu wa kifua kikuu ambaye ni mimi. Tunatoa hizi huduma kwenye mkoa wetu. Na kikawaida mkoa nchi kupitia ofisi, kupitia mpango wa kudhibiti kifua kikuu wa Tanzania umeweka utaratibu wa usimamizi wa huduma za kifua kikuu kutoka makao makuu na kuishusha kwenye mikoa. Kwenye mikoa kuna waratibu wa kifua kikuu ngazi ya mikoa, na kwenye halmashauri kuna waratibu wa kifua kikuu ngazi ya halmashauri, ambao hawa wanakuwa chini ya ofisi ya katibu tawala wa mkoa, kwa maana ya kwamba kwenye ngazi ya mkoa, lakini kwenye ngazi ya halmashauri wanakuwa chini ya mkurugenzi wa halmashauri. Hawa waratibu wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanasimamia huduma za kifua kikuu na hivyo kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Nikiseme tu kwenye mkoa wa Tanga tunazo halmashauri 11 ambazo zina waratibu wa kifua kikuu kwenye hizo halmashauri, lakini pia zina waratibu wengine wa kifua kikuu na ukimwi ambao wana wajibu wa kuhakikisha kwamba kunasimamia huduma za kifua kikuu. Na ni vizuri nikaeleza wananchi wakafahamu huduma za kifua kikuu hasa za ugunduzi wa kifua kikuu mkoa wa Tanga zinapatikana wapi, kwa sababu kama tumeelezea ugonjwa alafu wananchi hawajui watapataje huduma hizi, bado inakuwa ni kazi bure. Huduma za kifua kikuu zinatolewa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma vyote vya serikali na binafsi, na huduma za ugunduzi tunajua haziko katika vituo vyote kwa sababu vituo vingine haviwezi kutoa huduma hizo, lakini huduma hizi zinatolewa kwenye halmashauri zote, lakini na kwa uhakika hospitali zote za halmashauri na ziwe za serikali na za binafsi, hospitali katika ngazi ya hospitali zinatoa huduma ya ugunduzi wa kifua kikuu. Lakini vituo vyote vya afya navyo vinatoa huduma ya ugunduzi wa kifua kikuu, kwamba ukitoa makohozi yatapimwa na wewe kama una TB utaanzishiwa matibabu. Lakini pia zina mashine za kisasa kabisa za x-ray ambazo zenyewe nazo zinatusaidia sisi kwenye ugunduzi wa kifua kikuu, kwamba yenyewe inatuonyesha viashiria vilivyoko kwenye mapafu. Kwa kuangalia hivyo viashiria sasa tunaweza kuona ni jinsi gani tunaendelea kuchunguza ili kuweza kubaini tatizo la kifua kikuu. Kwa hiyo hospitali zote za hospitali na vituo vya afya vyote vinatoa huduma. Kwenye ngazi ya zahanati tuna changamoto kidogo ya ugunduzi. Sio zahanati zote zinatoa huduma ya ugunduzi wa kifua kikuu. Kwa hiyo kwenye zahanati tuna changamoto ya ugunduzi, lakini hii bado sio shida. Mpango wa kudhibiti kifua kikuu kupitia ofisi za makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi na kupitia wadau wetu wa maendeleo ambayo wanasaidia kwenye sekta ya afya. Na kwa Tanga tunao wadau ambao Tanga tunao ambao inaitwa shirika la THPS, linatoa huduma ya kifua kikuu, ina support huduma za kifua kikuu na ukimwi. Lakini pia tuna MDH, shirika la lisilo la kiserikali ambalo lenyewe nalo linasaidiana na serikali kutoa huduma hii. Kwa hiyo kwenye ngazi ya vituo vya kutolea huduma tunasafirisha sampuli haswa kwenye vituo vile vidogo. Tunasafirisha sampuli mara inapotolewa kwa mgonjwa, kusafirishwa kwenye kituo kimoja kwenda kwenye eneo ambalo kipimo kinaweza kinapatikana. Kwa usafirishaji huo unasafirishwa kwa kutumia bodaboda. Kwa hiyo tunao bodaboda ambao wanatoa sampuli kutoka kwenye maeneo ya mbali na kuzileta kwenye vituo vikubwa ambavyo vina vipimo vya kupima kifua kikuu. Kwa hiyo nitoe rai yangu tu kwamba wanajamii wote walio kwenye maeneo yote kabisa ya mkoa wa Tanga wanaweza kupata huduma ya ugunduzi wanapofika kwenye kituo cha kutolea huduma. Kwa hiyo ukifika kwenye kituo cha huduma ukichunguzwa, ukionekana kwamba una tatizo la kifua kikuu, kama unatoa makohozi, watachukua makohozi, watawasiliana na watoa huduma ambao ni waendesha pikipiki ambao wenyewe watasafirisha sampuli kutoka sehemu moja hadi nyingine, na majibu yatarudishwa kwenye maeneo husika kwa ajili ya kupata matibabu. Na wewe utapigiwa simu, utaambiwa bwana, majibu yako yamerudi, tunaomba uje upate majibu, na kama utakubainika kwamba una tatizo la kifua kikuu utaanzishiwa matibabu kwenye maeneo husika. Kwa hiyo nitoe tu rai yangu kwamba ni vizuri tukafuata huo utaratibu ambao tumeuelekeza. Lakini pia baada ya kuzungumzia ishu ya swala la jinsi gani tunaweza tukapata hivyo maeneo ya upimaji ya ugunduzi wa tatizo hili, lakini tuone sasa ni huduma gani zinafanyika kwenye vituo vyetu, lakini pia kwenye ngazi ya jamii. Kwenye ngazi ya jamii, mkoa wetu wa Tanga unao watoa huduma wa ngazi ya jamii ambao wenyewe wanafanya kazi bega kwa bega na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Wenyewe wanasaidia kutoa elimu ya kifua kikuu. Na hawa watoa huduma ngazi ya jamii wapo wale ambao wametokana na kuugua kifua kikuu na kupona. Tunao watu kama Mkuta. Mkuta ni mwitikio wa kupambana na kifua kikuu. Unao wahudumu wa ngazi ya jamii, ya afya ngazi ya jamii ambao wenyewe wanashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba wanasaidiana serikali kwenye kwanza kutoa elimu. Jukumu lao la kwanza la watoa huduma ngazi ya jamii ni kutoa elimu kwenye jamii. Na sisi kama mkoa tunawatumia sana wahudumu wa afya ngazi ya jamii kuendelea kutoa huduma kwenye ngazi ya jamii. Lakini pia wanafanya kazi nyingine kubwa kabisa ya kugundua, kufanya udodosaji kwa zile dalili za kifua kikuu kwenye jamii. Wanadodosa kwenye jamii, wakimpata mtu ana dalili ya kifua kikuu, watampa kikopo cha kutoa sampuli ya kifua kikuu, na wao wataichukua na watafanya mawasiliano na vituo kuhakikisha kwamba ile sampuli inafika sehemu husika na mgonjwa inapimwa, na majibu yatakaporudi, huyu mhudumu wa afya ngazi ya jamii anawasiliana na mteja wake iwapo ana TB ili aende kwa ajili ya kupata huduma. Lakini pia hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanafanya pia kazi ya usimamiaji wa matumizi sahihi ya dawa na unywaji wa dawa, yani usimamizi wa matibabu. Tumesema kwamba unapaswa kuwa, kama umegundulika una kifua kikuu, unapaswa kuwa na msimamizi wa utoaji usimamizi wa matibabu. Sasa msimamizi wa matibabu anaweza akawa ndugu wa karibu, anaweza akawa mtu mwingine, lakini pia anaweza akawa ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii aliyeko kwenye eneo lako. Kwa hiyo hawa nao wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanafanya kazi ya usimamizi wa matibabu. Kwa hiyo ni eneo jingine ambalo wanalifanyia kazi hilo. Lakini pia hawa watoa huduma ngazi ya jamii wanafanya kazi nyingine ya kuwatafuta wale wagonjwa waliokatisha matibabu. Kama awali nilivyotangulia kusema, inawezekana kabisa kuna wagonjwa wanaokatisha matibabu. Tunawapataje? Tunajua sisi watoa huduma kwenye vituo tuko wachache sana. Kwa hiyo wakati fulani kuwafikia wale watu ambao wamekatisha matibabu ni changamoto. Lakini hawa watoa huduma ngazi ya jamii wanafanya kazi kubwa sana kwa kushirikiana na watoa huduma vituoni kuhakikisha wanawatafuta wale wagonjwa wote ambao wamekatisha matibabu na kuwarudisha na kuwafanyia ushauri nasihi wa kuhakikisha kwamba wanaweza wakamaliza matibabu yao ili kukata mnyororo wa maambukizi. Hizo ni baadhi tu ya kazi kubwa ambazo wanazifanya hawa watoa huduma kwenye ngazi ya jamii. Niseme tu watoa huduma kwenye ngazi ya jamii wana nafasi kubwa sana, na sisi kama mkoa wa Tanga tunaona kabisa mafanikio makubwa ya ugunduzi wa kifua kikuu mkoa wa Tanga. Hatuwezi kuacha kuwataja wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa mkoa wetu wa Tanga, karibuni nusu ya wagonjwa wa kifua kikuu tunaowapata ni mchango wa watoa huduma ngazi ya jamii. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani ambapo hawa watoa huduma ngazi ya jamii wana mchango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunapambana na kifua kikuu na tunakitokomeza. Rai yangu kubwa kwa jamii ni kuwaona hawa watoa huduma ngazi ya jamii ni sehemu ya huduma ya vituo inayotolewa kwenye maeneo yetu. Na kimsingi tunasema kwa nini waone kwamba ni watoa huduma ya msingi kwenye maeneo yetu, kwa sababu kwenye utaratibu wa sasa wa serikali watoa huduma hawa wako kwenye maeneo au kwenye zahanati na vituo vya afya na hospitali zile zilizoko kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo mtoa huduma za afya ngazi ya jamii ni sehemu ya watoa huduma kwenye kituo cha kutolea huduma. Changamoto yetu kubwa tunayoipata sasa, ambayo ni vizuri tukatoa rai kwa jamii kuwakubali watoa huduma hawa. Tunapata changamoto wakati fulani, familia fulani na mgonjwa wa kifua kikuu, ameelezwa mgonjwa kwamba jamani, utatembelewa na mtoa huduma ngazi ya jamii kuja kuichunguza jamii unayoishi nayo kuona kama kuna wengine ambao watakuwa wameambukizwa. Anafika pale, huyu mtoa huduma kwenye familia anazuiwa asifanye hiyo kazi. Na awali sisi tunawatanabahisha wagonjwa wetu mara anapoanza huduma kwamba utatembelewa na mtoa huduma ngazi ya jamii ambaye atafika hapo kuchunguza familia yako kama kuna mtu mwingine yote ambaye achilia wewe, kuna mwingine yote ambaye amepata kifua kikuu. Na hii niendelee kutoa elimu kwamba ukiona wewe umegundulika una kifua kikuu, lazima kuna mtu amekuambukiza. Yaani TB huwezi kuipata wewe, lazima kuwe na chanzo. Wataalamu wanasema source. Lazima kuwe na source ya maambukizi sehemu ndio wewe ukapata maambukizi au ukapata ugonjwa. Sasa source hiyo au chanzo cha maambukizi hayo inawezekana ikawa umeitoa pale pale kwenye nyumba unayoishi, kwamba kati ya watu unaoishi nao kuna mtu amekuambukiza. Wewe tu dalili zimeanza kuonekana mapema ndio umeenda kwenye kituo cha kutolea huduma, lakini inawezekana yupo mtu umemwacha nyumbani akiwa naye ana tatizo la kifua kikuu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kwa kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii, anapokuja kuichunguza familia ataweza kubaini watu wengine ambao kwenye kituo cha kutolea, ambao wako kwenye nyumba yako wenye tatizo hilo, na anaweza kuchukua sampuli. Kwa kufanya hivyo, kwanza atakuwa amekupunguzia kazi. Badala ya wewe kuotoa watu wako kama 10 kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma, watu wote watachunguzwa kwenye eneo husika, na mtoa huduma yule kwenye ngazi ya jamii atachukua sampuli za makohozi na yataenda kupimwa, na utarudishiwa majibu na wewe mtoa huduma kwamba bwana, tumepima kati ya watu wako watano, wawili wengine wameonekana na tatizo la kifua kikuu, kwa hiyo tunaomba uwapeleke sasa kwenye kituo cha huduma ili waanzishiwe matibabu. Lakini watoto walio chini ya miaka 5 hawa kama wapo watachunguzwa kwenye kituo cha tiba. Watoto chini ya miaka 5 tunajua kabisa uchunguzaji wake wa kuonekana kama wana dalili za kifua kikuu au vipi, kidogo unahitaji wataalamu. Kwa watoto chini ya miaka 5 wote, kama wanaishi kwenye nyumba ya mtu ambaye tayari ana kifua kikuu, watapaswa kwenda kwenye kituo cha huduma, watachunguzwa na wataalamu wa afya, na iwapo hawana dalili za TB wao watapewa kinga, na wale ambao watakuwa na kifua kikuu wataanzishiwa matibabu ambayo nayo ni matibabu yao ni ya miezi 6. Kwa Hiyo rai yangu nitoe tu kwamba tushirikiane nao hawa sana, wana mchango mkubwa. Nusu ya wagonjwa wa kifua kikuu wanapatikana kupitia hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Na mwisho napenda tu kusema tu Tanga ni mkoa ambao uko kati ya ile mikoa 10 yenye changamoto kubwa ya kifua kikuu, na tunaibua wagonjwa wa kifua kikuu wengi. Hivyo ni vizuri sisi kama Wanatanga kwa ujumla wa mkoa wa Tanga tukaliona hili ni tatizo kubwa ambalo tunapaswa kila mtu kushiriki kwenye mapambano ya kifua kikuu. Unashiriki vipi kwenye mapambano ya kifua kikuu? Ni kuona pale unapomuona mtu wako wa karibu ana tatizo hili, ana dalili hizi ambazo umezisikia, basi ni vizuri ukamshauri, na ikiwezekana kama ni mtu wako wa karibu msindikize basi kwenye kituo cha tiba ili aweze kugundulika mapema. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejikinga wewe na watu wanaowazunguka na kifua kikuu. Lakini pia niseme tu katika mambo muhimu ambayo nafikiri niagusie pia, jingine ni kuona kwamba jamii inaepuka unyanyapaa kwa wagonjwa wa kifua kikuu. Tunalo tatizo kubwa la unyanyapaa wa kifua kikuu, na hili liko katika hatua za awali za mgonjwa mwenyewe anaweza akajinyanyapaa, yani akaona tatizo la kifua kikuu, amepata ugonjwa ambao haustahili yeye kuupata. Kwa hiyo anaanza kujinyanyapaa yeye kwanza, haielezi familia yake kwamba ana tatizo la kifua kikuu. Kwa kuto kuieleza kwamba ana tatizo la kifua kikuu, amegundulika na kifua kikuu, uwezekano pia wa wale wengine kwenda kupima unakuwa haupo, na hivyo tatizo litaendelea kuwepo. Lakini pia ugonjwa huu sio wa kurogwa, unaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo na hakuna anayeweza kukwepa kupata kifua kikuu. Kila mtu ana nafasi ya kupata kifua kikuu, ni muda gani tu itafika. Na niseme tu kama tulivyotangulia kusema, zaidi ya 80% ya jamii inawezekana tayari walishapata maambukizi ya kifua kikuu. Kinga zetu tu inawezekana ziko vizuri, sasa hatujaenda kwenye ugonjwa. Kwa hiyo tunayo tayari maambukizi ya kifua kikuu kwenye miili yetu, lakini hatujaugua kifua kikuu. Kwa hiyo nitoe rai yangu kwamba ni vizuri tukaitumia nafasi hii kuhakikisha kwamba wote tunashiriki kwenye mapambano haya na tuepuke unyanyapaa wa wagonjwa. Na kifua kikuu kinatibika na kupona kabisa. Kinatibika na kupona kabisa hata kwa wale wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Utapona TB, utaendelea na dawa zako za ukimwi, lakini ukiwa umepona kabisa. Niendelee kusema, mgonjwa wa kifua kikuu aliyeanza matibabu baada ya wiki 2, si rahisi kuambukiza mtu mwingine. Tuwaogope sana wale watu ambao hawajaanza matibabu. Aliyeanza matibabu akafuata tahadhari zote zile za wiki 2 na baadaye akaendelea na matibabu, huyu tusimnyanyapae kwenye kuishi naye, kula naye chakula. Unyanyapaa watu hawali naye chakula. Tumesema kifua kikuu kinaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumtenga kwenye chakula, hakuna sababu ya kumtengea vyombo kwamba wewe unatumia vyombo vya kwako, wewe unalala vya kwako kama baba na mama kwenye nyumba moja, unamtenga miezi 6, unamwambia bwana wewe utalala tofauti na mimi. Kama TB alishakuambukiza kabla hajagundulika. Kwa hiyo kama TB maambukizi tayari ushapata kwenye mwili wako, unachosubiri ni kwenda kwenye ugonjwa wa TB. Lakini kama maambukizi tayari alishakuambukiza, kumbuka kifua kikuu anaweza akawa amekipata, amekaa wiki 2 ndio amekuja kugundulika. Kwa hiyo tayari alishakuambukiza. Kwa hiyo hakuna sababu ya kumtenga, kwa sababu kama ni maambukizi tayari alishakupata. Kwa Wewe unachotakiwa ni kwenda kwenye uchunguzi ili kubainika una TB au vipi, na sio kumtenga mgonjwa wako. Baada ya kusema hayo, niseme tu huduma za kifua kikuu mkoa wa Tanga zinatolewa bure, karibuni mkoa mzima. Tuendelee kujitokeza kupima na kuanza matibabu kwa wale ambao wataonekana wana kifua kikuu. Asanteni sana.